Mambo vipi mtazamaji wa Crown Digital, it's your girl Blessed Tila, aka Mbarikiwa. Leo it's a big surprise kwangu mimi kwa sababu mi sikutani na watu wengi ambao wana jina la Tila, but fortunately today nimekutana na msichana ambaye pia anaitwa Tila. I'm so excited to meet you. How are you?
I'm good. How are you?
I'm good. Mi sijawahi kukutana na mtu anaitwa Tila. Wewe umewahi kukutana?
Mwenye nimeshangaa maana even the spelling yako is exactly the same.
Yeah. Yeah.
Maana mi Tila nimetoka kwa kakaangu.
Okay.
Alivyokuwa mdogo alikuwa alichelewa kuongea.
Okay.
So instead of Sheila akawa ananiita Tila.
Oh.
As in Tila.
Okay.
Lakini nikaibadilisha nilipokuwa naanza nanili music.
Yeah.
Nikasema ngoja niweke double L A H ili ionekane kama ina muonekano mzuri kuliko Tila.
Yeah. Exactly.
So,
So mimi mwenyewe pia nilishangaa sana. Mara nyingi nakutana na watu wanaitwa Tira hivyo au Tyler, ila Tila I was like, oh my God.
yeah.
So hata kwenye ile video ambayo nilikuona, nilikuwa nakutana na watu wananitag Tila, Tila mwenzio huyu, Tila mwenzio. Anyways, kwa mtu asiyekufahamu, who is Tila?
Tila ni msanii and mfanya mitindo pia, how you call it, fashionist.
Okay. Fashion.
Yeah. Maana nilifanya nilivyokuwa kule college nilifanya fashion and design.
Okay.
So naweza kuchora, like designing different outfits and stuff.
Okay.
So that's why na hata brand yangu inaitwa Le Petit UK Collection.
Okay.
Iko Instagram, iko TikTok pia.
Okay.
So nauza nguo kadhaa, but I want to start designing my own stuff as well and like kutafuta fundi ili aanze kunisaidia ku produce my own stuff.
Okay. Yeah. That's nice. Lakini pia nimepita kwenye Instagram page yako. I see you are doing well kwenye huo upande wa kufanya designing. Una dress vizuri, unapendeza, una mwili pia mzuri. You can be a model, si ndio?
Working out. A lot of people say, but nilijaribisha, but I don't think it's really my thing.
Okay.
I prefer like maana hata nilianzisha YouTube like during COVID, just before COVID.
Okay.
So I'm more of a personality than posing for pictures.
Okay. Okay. Kuna msemo wa Kiswahili unasema kumpiga chura teke sio kumuumiza bali ni kumuongezea mwendo au kumuongezea hatua. Naweza nikasema hichi ndo kitu ambacho kimetokea kwako. So mpaka leo mimi nimekufahamu kutoka hapo. Nadhani watu wengi pia naweza kusema wamekufahamu kutoka hapo.
Yeah, definitely.
Wewe ile situation iliyotokea. So kwa mtu ambaye asiyefahamu labda au pengine hajakutana na hizo clip, Tila ni msanii kama alivyojitambulisha na alipata nafasi ya kushiriki Bongo Star Search akiwa Kenya, si ndio?
No, nilikuwa da.
Ilikuwa da?
Ilikuwa da.
Oh, okay.
Yeah.
So alipata nafasi ya kushiriki Bongo Star Search, lakini kukatokea kama sintofahamu fulani hivi, clip yake ikatrend kwenye mitandao ya kijamii, watu wakawa na opinions mbalimbali, na here she is. Tuanzie hapo. Ehe, kwenye baada ya kutoka kwenye kwanza tuanze kwenye nini kilikusukuma kwenda BSS wakati tayari nimeona ulikuwa una ngoma tayari umeshaanza kuzi release hivyo?
Yeah, ngoma zilikuwepo lakini I didn't have like the right eyes on me, so nilikuwa natafuta kama exposure, which is not fame.
Okay.
It's more like putting eyes in my work so people can get to hear what I'm doing.
Okay. Yeah.
But so that was the main thing, and hata nilikuwa sijui kwamba BSS bado iko.
Ah.
Nilirudi kutoka London January 27 hivi. Nimefika kwenye saa 9 usiku.
Okay.
So hiyo asubuhi yake naamka nakuta dada anaangalia nanili BSS.
Okay.
Nikasema, "Oh, kumbe nanili kipindi bado kipo." So nikajaribu kwa DM, wakajibu wakasema season mpya inaanza February ambao wataanzia Mwanza walisema.
Okay.
So nikasema ngoja nisubiri mpaka wakija Dar, which was March. I think Dar ilikuwa 13, 14 na 15 of March.
Okay. Yeah.
And nilikuwepo kuanzia siku ya kwanza.
Oh.
Yeah, Siku ya kwanza nilipata namba 400 na kitu. Siku ya pili, maana siku ya kwanza waliachia, waliochukua watu, they took from 1 to like 300.
Okay.
Yeah, kwa hiyo wetu wengine tukaambiwa turudi kesho.
Ah. Okay.
So narudi kesho nikawa nimechelewa. Wakanirudisha mpaka 700 and I nearly gave up.
Oh.
Nilikuwa hata nabishana na wale watu wa registration number, like, "Bro, I was here since yesterday, inakuwaje mna ni push?"
Okay. Narudisha nyuma. Okay.
Kwa hiyo I did whatever I had to do. Nikampigia mdogo wangu nikamuuliza, "Should I continue? Maana at this point I just want to walk away. Like, I've already wasted so much time. And at this point in my, like, I'm 29, so I don't have time to waste." Unajua, so akaniambia, "Ah, umesha nilipoteza jana, umefika hapo leo, we chukua tu namba hiyo, see how it goes."
Yeah. Okay.
Siku ya pili hiyo wakakatisha mchana, maana sijui kulikuwa kuna kipindi cha kanisa.
Okay.
So I think pale kwenye makumbusho wana rent halls something.
Okay, kwa watu mbalimbali.
So nadhani kanisa lilivyokuwa limeanza, sauti ilikuwa inaingiliana na kule audition room.
Okay. Okay.
So wakaturudisha watu wengine, wakawa wamebakiwa na watu wachache pale kumaliza audition. So tukaambia turudi hiyo siku ya tatu. Siku ya tatu ndo nimeenda, at least ndo ilikuwa inaenda haraka haraka, ndo nikaingia.
Okay.
Afu hiyo hiyo siku ya tatu, which was a Sunday, nilikuwa tayari nimesha organize a music video.
Okay.
Maana mi nilizani before even organizing the music video, I thought kwamba siku ya kwanza nayofika pale ndo audition yangu na, do you get me?
Okay, ungefanyika.
So at least I have time to prepare for my music video shoot. But it just happened kwamba siku hiyo hiyo nimekataliwa, ndo my director as well was, no, we already arranged it.
Okay. Okay.
So alikuwa hata nilimwambia hata njoo na njoo kwenye BSS, at least let's get some footages with a few people. I'm sure people would have wanted to join. But alikuwa ana idea yake mwenyewe.
Thought.
Maana usually with my music videos na direct mwenyewe. So I come up with ideas.
Oh, that's nice.
Nilipokuwa London, so nachukua tu marafiki wananisaidia na kamera yangu, wananisaidia kuna nini, take the videos, whatever, and then I edit them myself.
Okay.
Kwa sasa hivi nilipokuja huku myself, kwa zile video nyingi ambazo umeziona, hata practically I had to add some effects because ilikuwa too still.
You edit them yourself. Oh my God. Okay. Okay.
So with practically nikawa nimempa huyu producer, nikamwambia, "Just run with it, give me ideas, maana nimechoka ku every time being the one that's doing everything." So akawa ana idea yake mwenyewe, akasema, "No, mambo ya BSS, so tuende kwenye sehemu nyingine." So ndo hivyo ikawa imetokea, but they gave me like at least ya monkari ya kwenda, yeah, like hata hivi alivyokuwa anasema, "Oh, tunatumia jina la serikali Sheila si nini," na hata nimemwambia Tila ndo jina la msanii kwenye practically.
Munkali ya kuendelea kupambana. Msanii, okay.
Like this part of it, I'm like, "It's Tila, bitch, it's Tila B." So I know you guys don't allow cussing.
Yeah, okay.
Yeah, so it's come out and I'm reply, yeah, but it's not even, no.
Okay. But sasa ilikuwa kimoyoni.
Iko kwenye lyrics.
Oh, okay.
Yeah, it's Tila B.
Yeah.
It's Tila B.
Okay.
If you didn't know, now you know.
Uh-huh. Uh-huh.
Na hiyo nimerekodi kama like 2 years ago. Ni kwamba tu ndo nilikuwa nataka ku release at that time.
Okay. Okay. Oh.
Do you get me? So ika happen kwamba ikaonekana kama na reply Salama almost kama ukisikiliza vizuri utaona it's like I'm replying to her, no, it's Tila.
Yeah, I get it. Okay. Umesema audition yako ulienda siku ya kwanza, but kutokana na vitu vilivyotokea ikabidi ufanye siku ya tatu.
Yeah,
Siku ya tatu uliingia muda gani?
nilienda mapema by saa 3 nadhani.
Na kuingia ndani ku showcase your talent uliingia saa ngapi?
I think ilikuwa kwenye saa 6 hivi, saa 6, saa 7, yeah.
Saa 6 mchana. Okay. Ukiingia sehemu wanasema unaweza ukasense atmosphere ambayo iko katika hiyo room. Ulivyoingia wewe ulisense kuna atmosphere gani?
I was actually surprised kwamba kulikuwa kuna watu wengine pembeni kule.
Okay.
Because I was just expecting like just the judges, but I guess they've got other people like watching in and stuff.
Okay.
But yeah, when I stepped in, it was cold in there. But just Nikawa tu nimeingia tu na confidence yangu, nikasema hi kwa judges. And then from there ndo everything started going left.
So kwako ulivyoichukulia, ulichukulia katika, yani baada ya kutoka na hiyo ikatokea, uliipokeaje kwanza? Achana na kwamba kabla haijaja mtandaoni, pale wewe ulivyotoka.
The whole, yeah. Mimi kitu kilichoniboa sana ni the fact ambayo anani kama kwamisha kuongea Kiingereza. Like kama akafanya kama it's like it's not allowed basically, or so hata kuniingilia ile na I'm speaking, unaniingilia, I can't even speak properly, I can't even finish my sentence. Hiyo ndo ilikuwa iliniboa sana, lakini mambo ya yes or no, mimi nilikuwa nishajitayarisha kuanzia muda mrefu, kwanza nilivyojua kwamba nitaenda BSS mwaka huu, ile nilivyo contact February. So wewe jitayarishe tu, kama ni yes, no, it doesn't matter, it doesn't deter you from your goals. Do you get what I mean? Man, I've been doing it for a long time, so kule nilikuwa nimeenda more for gaining more people to see my music. So nilikuwa nasema hata audition ya kwanza ningepata no, wakirusha bado watu wachache wataona.
It was cool. Well, okay.
Do you get what I mean? Labda mtu akipenda atamfuatilia Tila, mtu asipopenda it's fine. So
Okay. Familia yako ilipokeaje ulivyorudi nyumbani? Uliwaambia kilichotokea ama ukasubiri mpaka jambo limekuja kuwa posted ndo kila mmoja anakuwa like, he?
Basically, I think mtu wa kwanza kujua ni mdogo wangu, babu, mama. Na baba hata hajui kitu mpaka sasa hivi. Inabidi hata nimtumie na nili link za BSS na interview ya jana. Lakini yeah, niliwaambia tu na nili Salama alinizingua kidogo kuhusu na nilikuongea Kiingereza. Nikamwambia tu nimepata no. Yeah, we move on. But walivyokuja kuona the interview, I mean the audition itself, akasema, "Eh, ndo walikufanyia hivi, like what the hell?
Video. I know.
What was going on?" Kasema, "Sheila, mbona ulichukulia kama poa tu na ati watu walikuwa
So like kitu ambacho uliwaambia in a way ambayo ilikuwa tu poa, calm, okay.
calm, like the way I'm speaking to you, like I wasn't complaining.
How okay.
Maana usually I know nilivyokuwa naangaliaga BSS kipindi kile nilivyokuwa like 13, 12, 13, kabla sijaendaga London. I knew how Salama used to be, anapondaga sana watu. Sasa mi nikachukulia ni kama, oh, maybe she just didn't like me, or she's doing the same thing as. So yeah, but nadhani watu wakawa wameona kwamba na alifanya makosa maana do you know, and also one thing that pissed me off actually, juzi hapa nimeingia kwenye BSS nikaona kuna msichana mwingine, sijui ni kutoka Kenya, sijui ni wapi, akawa amemuongelesha, ameingia kwa Kiingereza, amemuongelesha Salama Kiingereza, amempokea vizuri. So why me kwamba ndo anaingia pale na inakuwa something different? What was the reason? What was the point? But yeah, so that was annoying, but it is what it is.
Ukipata nafasi ya kukutana na Salama na kumwambia kitu kimoja, utamwambia kitu gani?
What was the reason? What was the reason? What was the reason? But yeah, what can you say? I just be like, yeah, what was the reason?
Okay.
Labda akisema whatever. To be honest, I don't really
Okay. And baada ya kwamba clip imekuwa posted, I think hata wao sidhani kama wali expect kwamba reaction itakuja kuwa vipi, watu wakaja kuwa upande wako, ukawa kuna comments za kukutetea.
care that much.
Nimeona hadi Wakazi. By the way, unafahamiana na Wakazi, like ni rafiki yako ama aliona tu ukaona tayari amepost?
Nadhani aliona tu, tena ni rafiki yangu. Actually, my ex from back in the days, nilipokuwa form 2, alinitumia na nile hiyo post ya Wakazi, akasema, "Oh, look at this."
Okay.
Nikaenda pale nikaweka comment yangu kumshukuru nini. And yeah, nikawa naona like the response ya Watanzania, I really did not, I thought labda like, yeah, a few people will back me up, but the response has been crazy. And nataka tu kuwashukuru watu wote walio Support after watching the audition. And yeah.
Hongera. I can say that this is my personal opinion, but I think you may handle it very well. Yeah.
Thank you.
Okay. So baada ya hili lililotokea hapa, what's next? Kwa sababu tayari watu wameshajua kuna Tila alipitia moja mbili tatu, but then tunatakiwa tuonyeshe kipaji, kazi zetu.
Course.
How do we move from here?
So there's already a lot of, I already have a lot of music on YouTube, Spotify, iTunes, like all the digital platforms. Maana natumia Distrokid ku distribute for some time, for years now.
Oh, that's nice.
But also hata after the auditions, that same month, huyo my ex nilokwambia ambaye alinitumia ile post ya wakazi, he knows, anafahamiana na Genius. Genie Sasa hata yeye hiyo siku ananipeleka kwa Genius, akawa ameniuliza kuhusu BSS, yeah, iliendaje, si nini.
Ah, Genius Genie.
Hii response hiyo nikampa, "Oh, Salama alinizingua tu nini kwa ajili ya Kiingereza," baya nikapata no. Hata yeye akawa anashangaa, yani wewe siku nimekuuliza unanipa response ya kawaida na wakati umeenda kule kuchambwa. Anyway, so yeah, nikakutana na Genius, tumefanya nyimbo kama nne. Obviously I paid for everything. So kuna reggae, kuna dancehall, kuna Afrobeats pia. So this week actually, either this week or next week nataka ni drop audio, maana usually with DistroKid ukiwa na upload mziki, they need you to give them at least 7 days for them to kuipangilia vizuri. So I could have dropped it this week, but I'm gonna try to give the 7 days. So by early next week, audio ya nyimbo inaitwa Risk, Risky All originally, but nitaita Risk. And yeah, so nita drop the audio and then video yake itakuja like in a week's time. Maana this week naenda Morogoro kwa kakaangu, so tutashoot music video huko.
Okay. So sasa hivi umekuja Tanzania, you are here to stay ama utakuwa for some time then utarudi tena London?
So ticket yangu originally ilikuwa ni coming and return. So nimekuja January, end of January, kurudi ilikuwa niende 18th of May. Mambo, like it's literally it's literally coming up.
Imeshapita. Ah, no, 18th of May. Okay. It's okay.
But hata before BSS hiyo audition haijatoka, sikujua hata watatoa lini na nili audition yangu. But before it even happened, na nili maana visa yangu ili expire, nilikuwa na visa ya miezi 3 kukaa hapa. But the time that I had kama hiyo na ticket yangu ilikuwa for 4 months. Do you get what I mean? From January to May nikaa 4 months. So ikabidi niende ku renew visa yangu immigration, wakanipa mwezi Maana na nili British passport.
Visa ya kukaa Tanzania. Oh.
Yeah. Mi nilienda nilivyokuwa mdogo, nilikuwa 13 years old na mama yangu alikuwa raia tayari kule. So ukiwa mdogo, like under 16, usually unapewa like citizenship by, I think, not registration or something. So automatically after 3 years nikawa nimepewa documents zangu. Yeah. Kati ya what, like me na kaka zangu, I was the only one that was able to get that. Maana wao walikuwa tayari over 16.
Tayari,
So yeah, ikabidi niende kuongeza muda. So sasa hivi nayo visa ya mpaka tarehe 27 May, but I'm still planning to extend that again.
Umevutiwa na kukaa nyumbani?
I love it. It's the weather, the food, the people are just very welcoming. So.
That's nice. Unaona tofauti gani ya muziki wa ukiwa huko UK na ukiwa Tanzania? Because umesema kwamba target yako ya kwenda BSS ilikuwa ni kupata audience, tuseme watu waweze kujua kwamba okay, kuna Tila, so whether upate yes or no, ila watu watajua kuna Tila anafanya moja mbili tatu. That means ulikuwa una target kupata audience ya watu wa Tanzania. Okay. Do you think, nimeona unaimba sana Kiingereza, hii audience ambayo unaiendea ni right audience kwako?
Na kwa nini hujaamua kuwa based in UK?
Basically, I want to get Tanzanians, how you call it? Tanzanian audience and the London audience as well. So it's not like huku, like since I came, nimekuwa nafanya kazi na kuna kaka Singeli. So slowly I'm transitioning to like a bit of Swahili as well in my music. Hata hiyo nyimbo Risk nilikwambia, na nili verse ya kwanza ni ya Kiswahili yote. So it's like the chorus, the verse, the first verse Swahili, and then the rest is English. So slowly I'm gonna try transition, nitajaribu ku transition mziki wangu at least ili like iwe, how you call it, more based for Tanzanian people, but also I'm not gonna stop doing my other type of music, maana hata nikirudi kule I'm still gonna continue promoting my stuff in London as well. Maana London nimefanya hata nanili performance nyingi sana kwenye clubs. Nimefanya beauty pageant ilikuwa inaitwa Miss Pride, Miss Pride UK. That was like the biggest stage that I ever tried.
Congratulations.
So hata kule kabla sijaondoka nilitaka niende kwenye platform ya DJ AJ Online, sijui kama mmemwonaga. No, ni DJ kule ame blow up sana sasa hivi. He basically goes to different areas in the streets. Anapiga mziki.
Yeah, I think I know him. Yeah.
DJ AJ Online. So kule nilikuwa nataka niende, but it just happened kwamba like ilikuwa a few days before niondoke, akawa ameplan set yake, wakai cancel. So walivyo cancel, nikasema shit. Afu the next, oh sorry.
It's okay.
Then nikasema the next, nikasema niende kwenye the next one, but it was already too late, maana nilikuwa naondoka kabla ya nani yake nyingine.
Ya hiyo set, Okay.
So hata nikirudi kule, I'm planning to go on his set as well, so I can get
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.